Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
WX6 nakumbuka, japo baadaye ukasema umeiuza, baadaye mara yeye nimeona juzi amehojiwa jana, sijui amesema kwamba amekunyang'anya na yeye anaiuza.
Mungu wangu.
Natamani kujua ni kweli ulikuwa nayo?
Kwanza shughuli ilikuwa ina matunzano sana, mashindano. Nakumbuka hata pesa pia alizokuwa anatunza alikuwa anaomba wenzie South. Na kipindi anaomba mimi mwenyewe nilikuwepo. Alikuwa anambia jamani, Nasibu unajua anavyotunza, kwa sababu alikuwa anafuatilia. Na hisi kabla ya kuwa na mimi alikuwa anatuzoom sana. Na unajua ile mtu anazoom kila kitu nyendo zenu, na ndio maana alinipata. Kwa sababu alikuwa anazoom, unajua majambazi huwaga wanakuwaga wako hivi.
Wana michoro.
Wana michoro, wanakuchora. Akishamaliza kukuchora anaambia, kumbe mchezo unaenda hivi. Sasa mimi nitaenda nao hivyo hivyo. Kwa hiyo akawa anawapigia wenzie, jamani unajua Nasibu ni mtu ambaye anapenda sana kutunza tunza, ni mtu ambaye yani nini, kwa hiyo inabidi ili marafiki zangu msiniangushe, inabidi mtume pesa, mimi nitazirudisha tu, unaelewa? Kwa hiyo alikuwa anatumiwa pesa marafiki zake na kwa hiyo shughuli inakuwa kubwa, shughuli inakuwa kubwa, shughuli kubwa, tunataka mimi sijawahi kufanya shughuli, unaelewa? Kwa hiyo ndio ilikuwa hivyo, yani ni plan tu, yani hata zile pesa zilikuwa ni plan tu za drama tu, watu wana fake. Kwa hiyo ilivyofika kwenye, mimi nilikuwa sijui kweli kuhusiana na gari. Gari ilivyoletwa mara kwanza nikajua kweli la kwangu. Baadaye nauliza gari ilikuwa wapi? Gari limerudishwa kwa mwenyewe, tunajua mwenyewe.
Kwa hiyo hakukuambia hata pale mmekaa on stage?
Hapana, hakuniambia. Tulikuja nyumbani nikauliza kwani gari liko wapi? Akanambia hivi gari lile sio la kwetu. Wewe ulitaka pale Nasibu, wewe Nasibu anatuvua nguo hivi hivi, ulikuwa unataka atuvue nguo, aendelee kutuvua nguo. Ile gari lile lilikuwa tulikodisha, tulivyolikodisha ni nakumbuka Salamu aliniambia rafiki yake ndo mwenye ile gari. Anaitwa nani sijui jina yake nimesahau. Kwa hata ndugu yangu, kuna ndugu yangu mimi aliniambia tuliwaona walivyokuwa wanafungua plate number, kwa ile plate number ilifunguliwa pale pale nje. Walifungua. Kwa ile gari ni sio ya kwake kama yeye anavyojitapa kwamba eti gari ya kwake alinunua nini na nini, hapana. Ile gari ilikuwa ya mtu, na nilivyofika nyumbani nilimsema sana, nikamwambia unajua kwenye maisha hutakiwi kufeki, na hichi ulichokifanya ungenishirikisha, sababu mimi ndo najua, unaelewa? Sisi hatujawahi kufeki katika maisha yetu. Ukiona Nasibu anatoa gari, ujua anatoa gari kweli, hii ni gari ya kwako, lakini hili ni tatizo. Yaani unajua tumekaa, yani kila siku namwambia, naambia hichi kitu unaona ni hata mtu akicomment gari hatuioni, naambia unaona na hela ningelinunua gari kweli, lakini sasa hivi nina madeni mengi, sijui vimeenda vimerudi, nikamwambia hela nyingi sana lile gari sijui ni nani, akawa anauliza, nikamwambia gari kwa ni la nani? Ndo kaniambia oh, hilo gari kuna mshikaji mmoja gari lake sijui ni nani na nini. Nikamwambia okay, lakini umekosea. Kwa hiyo hicho nimesikiza kidogo, mimi sisikizagi interview zake sana. Yaani mtu tu labda akinitumia hivi ndo nasikiza kidogo. Kwa hiyo nilivyokuja kusikiza eti anasema kwamba gari eti sijui ya kwake ipo nini na nini. Sio kweli hata kidogo. Mungu wangu shahidi. Na pia watoto wangu wale wazulike wafe. Sio kweli.
Hana gari.
Ile hana gari. Maisha anayoishi sio ya ukweli. Kwa sababu mtu unakuja kumjua ukiishi naye. Maisha anayoishi, unajua, ngojea nikwambie. Hawa wafanyabiashara wajanja wajanja, kabla hajaja kwako lazima kwanza atumie nguvu nyingi za kukuaminisha kwamba wewe ana pesa, ili iwe rahisi, kwa sababu wewe si utaona ana pesa.